Amani, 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 amani. Amani, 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 amani. Amani, amani ya Bwana. Amani, amani, amani. Amani, amani ya Bwana. Amani, amani, amani. Amani. Furaha, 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 furaha. Furaha, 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 furaha. Furaha, furaha ya Bwana. Furaha, furaha, furaha ya Bwana. Furaha, furaha, furaha.
Katika kuelekea siku ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Rukwa ukiongozwa na mwenyekiti wa mtandao huo, kamishna msaidizi wa polisi ACP Debora Lukololo, katika siku kadhaa nyuma, mtandao huu umekuwa ukishiriki na jamii katika maeneo mbalimbali kwa kupitia vitengo vilivyomo ndani ya jeshi la polisi ikiwemo polisi jamii na dawati la jinsia na watoto. Kutokana na kushiriki katika matukio mbalimbali ya kijamii, mtandao huu pia umewafikia wahitaji mbalimbali mkoani hapa, ambapo Machi 7, 2024 wamewatembelea wahitaji majumbani kwao, hasa wanaosumbuliwa na magonjwa ya kudumu kwa muda mrefu. Mtandao huu umefanya hivi kwa nia ya kuikumbuka jamii ya wahitaji, lakini pia kuiheshimisha dhana ya mwanamke katika jamii, ikiwa ni pamoja na kuonyesha umuhimu wa mama kwa lugha ya kujali, kuthamini na kuipenda familia.
Hii ni kata ya Lwiche, mtaa wa Kaungwa. Familia hii ni baba na mama wana watoto sita na mjukuu mmoja. Baba ana shida ya anavimba miguu na macho, lakini mama ana tatizo la mguu, ni kilema, lakini watoto wote ni wazima, ila wanahitaji msaada kwa maana wanategemea kufanya vibarua ndio maisha yao yaendelee, na hapa wapo kwa msaada kama walinzi wa nyumba na kuweza kujihifadhi.
Nawakilisha kutoka hapa mjini. Pole na changamoto zote.
Asante.
Mbele yenu waliofika hapa ni wawakilishi wachache sana wa askari wa kike mkoa wa Rukwa, polisi. Askari polisi wa kike mkoa wa Rukwa wamewakilishwa na hawa wachache kwa kufika kuwaona na kuwasalimia na kuwatia moyo.
Shukrani.
Na hii imetokana na kwamba tunaenda kuadhimisha siku ya mwanamke duniani, na wanawake ambao ni askari polisi wa kike mkoa wa Rukwa wakaona wanapoadhimisha tunakumbukana hata wanawake sasa kwamba hivi labda kuna wanawake wenzetu wana shida, au wanawake wenzetu au watoto au nini au wababa. Kwa hiyo katika kukaa wakajichanga watoto wa kike hawa kidogo kidogo wakapata chochote kidogo, na tukaambizana twende wapi kutoa sadaka. Sasa katika kuongea polisi kata akawa amesema, jamani, mimi katika kata yangu nina watu ambao naona ni wahitaji.
Mimi nina tatizo la uvimbe na macho.
Uvimbe wa macho na miguu.
Ina maana ndani walikuwa wamenipa operation, lakini tena ina maana kimerudia. Bado nahangaika. Hata hivi nilikuwa hospitali, akasema nende katafute 100,000 tuje tukupe tena operation mara ya pili.
Na miguu.
Miguu inajitokeza vidonda tu, naye walisema nenda katafute hela uje. Ina maana huu uvimbe unatokana na ugonjwa wa nani? Wa figo.
Figo ndio ina shida. Ulianza mwaka gani? Una muda mrefu?
Huu ni mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Ndio.
Pole sana.
Na maana nikipona vinajirudi, nikipona vinajirudi.
Unaweza kufanya kazi sasa hivi kweli?
Muda huu siwezi nikafanya kazi yoyote. Ndio.
Pole.
Asante.
Mama.
Kwa majina yangu naitwa Imani Leonard Satani. Mimi kama mnavyoniona tatizo nililonalo. Alafu tena nahangaika na huyu. Nashukuru Mungu awabariki kwa haya yote ambayo mmefanya, mtalipwa mbinguni.
Basi mimi nashukuru kwa mtandao wa wanawake jamii kwa hii shughuli mliotuwezesha hasa katika mtaa wangu. Siwezi kusemea mtaa mwingine kwa sababu sijaona, lakini kwenye mtaa wangu nawashukuru ni sana sana polisi mtandao wa mkoa wa Rukwa.
Naombeni muendelee na moyo huo na Mungu awatie nguvu, na mlipopunguza, naombeni Mungu awajalie mzidi, azidi kuwaongezea. Nashukuru sana.
Tunashukuru.